Mambo vipi? Natumaini uko poa, bila shaka una enjoy sana kufuatilia Gift Online TV. Karibu sana tuweze kuhakikisha kwamba tunajuzana yale mengi ya kimichezo ambayo yamekuwa yakiendelea. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Kumbuka siku ya kesho majira ya saa 12 za jioni, dabi ya Kariakoo kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wananchi Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya mechi bora kabisa, mechi yenye hadhi kwenye ardhi ya Tanzania, lakini Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla. Ni moja kati ya mechi ambayo inawavuta hisia za wengi sana, ni moja kati ya mechi ambayo inawapa furaha wengi, lakini pia ni moja kati ya mechi ambayo inaweza kuwapa pia baadhi ya watu huzuni na masikitiko makubwa mara baada ya dakika 90 ya mchezo kutamatika. Sasa wacha nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, mechi ambayo itakopigwa pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa upande wa wananchi Young Africans wanaonekana tayari wameanza visingizio kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kila mmoja anajua dimba lile la Meja Jenerali Isamuhyo namna ambavyo lilivyo. Dimba ni zuri, linavutia, dimba lina kipengele chochote. Sasa Young Africans wamelalamika pia, tumeona kwenye mitandao ya kijamii wakizungumza mengi sana na kadhia ambazo wamekuwa wakizungumza si nzuri. Wamekuwa wakitoa maneno ambayo unaona kama ni wanadharau dimba lile la Meja Jenerali Isamuhyo. Kwanza kabisa wanapaswa kuhakikisha kwamba wanawaheshimu JKT Tanzania ambao ndo wamiliki wa uwanja wenyewe wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wamezungumza Young Africans bila kuweza kutafakari na kujijua wao na JKT Tanzania ni vipi. Manake JKT Tanzania wanamiliki uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, moja kati ya dimba ambalo linatumika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Young Africans wameita uwanja huu kama banda la ng'ombe, wameita zizi la ng'ombe. Hivi Young Africans miaka ambayo wamekuwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara zaidi ya miaka 90 wanamiliki hata banda la kuku, kama wanaweza wakaita lile ni zizi la ng'ombe, ule uwanja ni zizi la ng'ombe. Je, vipi wao hata banda la kuku wako nalo? Tuweze tukasema kwamba ni uwanja wenye eneo la kuweka banda la kuku. Ni jambo ambalo wamezungumza ambalo kiukweli ukitafakari unaona kwamba sio fair namna ambavyo wamezungumza pia kwenye mitandao ya kijamii ni kama kudhalilisha uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kiufupi ni kwamba Young Africans ni kama wanakwepa kwepa tu namna ambavyo viongozi wanazungumza taharuki nini, lakini ukweli ni kwamba ugumu wa huu mchezo ndio ambao unasababisha mengi haya kutokana na dabi ya Kariakoo ilivyo kwa siku za karibuni. Mechi takribani mbili ambazo wamezicheza hivi karibuni, tumeweza kuona namna ambavyo dabi ilivyo ngumu. Pengine Young Africans hawako tayari kucheza kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, dimba ambalo kwa upande wa JKT Tanzania wamekuwa wakitumia vizuri wanapokutana na Young Africans, na Young Africans wamekuwa wakipata wakati mgumu wakicheza na JKT Tanzania kwenye hili dimba. Sasa pengine hili lina waumiza akili kuelekea kwenye hii mechi dhidi ya Simba. Vipi kama mechi ikiwa ngumu kwa upande wao itakuwaje? Watafanyaje? Je, wataweza kupata matokeo dhidi ya mnyama Simba kwenye uwanja? Na kama Young Africans anakwenda kupoteza, kumbuka anapunguza gepu ya pointi, ambapo kutoka gepu ya pointi 5 mpaka kuwa gepu ya pointi 2. Kama Young Africans anatoa sare, basi inakuwa ni vizuri kwa upande wao, gepu linaendelea kubaki ya pointi 5. Lakini kama Simba anakwenda kushinda, mambo yanakuwa tofauti kabisa. Lakini kama Young Africans anakwenda kushinda, basi anatengeneza mazingira mazuri kabisa kuelekea kwenye ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukweli ni kwamba baada ya Young Africans kufanya mazoezi tumeweza kushuhudia pia dimba namna ambavyo lilivyo, na tumeona picha wakati wa Simba wakifanya mazoezi baada ya Young Africans kufanya mazoezi. Simba wamefanya mazoezi kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, na wao ndo wa mwisho kufanya mazoezi kwenye dimba hilo, na tumeona namna ambavyo wachezaji wanajiandaa kiuhalisia kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Tumeona kina Rushine De Reuck namna ambavyo wanafanya mazoezi, viatu visafi kabisa, hakuna tope, lakini pia Simba wameweza kuonyesha pitch vizuri Kabisa namna ambavyo pichi ilivyo ya dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Ukweli ni kwamba kwenye eneo la picha hakuna kipengele chochote, bali nje ya eneo la pichi kwa pembeni ya uwanja ndiko ambako kunaonekana zile picha ambazo Young Africans wamezipiga ambazo zinatapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Na hivyo Young Africans wasizue taharuki kubwa, ni kama wanajitoa wao wenyewe mchezoni, maana kwamba kuzungumza kauli kama zile wanazua taharuki kubwa, kitu ambacho pia wanajiwekea wao wenyewe hofu, lakini pia wanawekea mashabiki wao hofu. Ukweli ni kwamba dimba la Meja Jenerali Isamuhyo halina kipengele chochote. Young Africans wajiandae vizuri siku ya kesho wapeleke mechi, wapeleke timu tuweze kuona mechi ikipigwa kwa ubora wa hali ya juu. Lakini kwa upande wa Simba ndio tumeweza kuona namna ambavyo wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo ni bora katika mchezo wenyewe. Sasa utaona namna ambavyo kikosi kimefanya mazoezi, wao wanaonekana hawana lawama zozote, wanaonekana wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Kikubwa wao ndio wenyeji wa mchezo na wamekuwa wakitumia hili dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mechi nyingi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo wakaona isokesi na dabi ya Kariakoo ikipigwa hapo basi itakuwa imekaa vizuri zaidi. Sasa Young Africans wao ndo wageni wa mchezo, hivyo wanapaswa kuhakikisha kwamba wanawafuata Simba Sports Club pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kwa siku ya kesho, ili Watanzania waweze kuona burudani. Hizi nyingine ambazo wanazozungumza Young Africans ni kama kujitoa mchezoni wao wenyewe. Kikubwa ni kwamba Watanzania wanahitaji burudani. Mechi ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara tulishuhudia ikimalizika kwa sare pale kwenye dimba la Amani Stadium Zanzibar, ambapo Young Africans walitumia kama uwanja wao wa nyumbani na timu zote mbili zikagawana pointi. Sasa safari hii ni zamu ya Simba Sports Club ambao wako nyumbani, hivyo Young Africans waende wapeleke timu kipigwe, tuweze kujua ni nani ambaye atakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi ama wanagawana tena pointi. Shukrani sana, mimi ni Eric Keman, refari mwenye beji ya FIFA. Bye bye.